Jina ni Roslyn Chifuma, natoka Lurambi Sub County, Ward ni Butsotso East. Tumekuja hapa kwa ajili ya budget ya mwaka 2026, na vile tuliingia, watu waliingia kwa wingi na tukapatiwa muda wa kuandika maoni yetu ya kutoka ward sita ya Lurambi. Tuliandika maoni na wananchi wakaleta mbele ya mkubwa ambaye alikuwa, na watu wengi walilalamika kuwa kila mwaka wanakuja kwa hiyo maneno ya budget na vile wanaandika haifanyiki vile inatakikana. Sasa waliomba county government iendeleze ile ambayo walikuwa wanaandika kwa kila mwaka ifanyike. Na vile tumetoka hapa tumesema tu county government muendelee kufanya kazi kwa bidii ili nao wananchi wataona kazi ambayo mtakuwa mmefanya na kura tena itapigwa tena. Mungu.
Sana ndugu yangu kwamba si mara ya kwanza kufanya hizi public participation. Tulianza kitambo, tumetengeneza kita hata ile inaitwa County Integrated Development Plan, inaitwanga CIDP. Hii CIDP ni program ya serikali ya miaka 5 ambayo huzaa hii annual development plan kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Na ni ukweli kwamba serikali haiwezi fanya kitu wakati mmoja, lakini hata wakati wanaanza wako tayari na roadmap ya kufanya nini, ya kufanya hiyo maendeleo, lakini wakati tunatoa maoni hawafanyi ile ambayo tumesema. Wakati tunakuja hapa kila mwaka unapata yale ambayo mmependekeza hajafanyika, inabidi mnayarudia tu kila wakati. Unapata mradi ulipendekezwa miaka 3 iliyopita, bado saizi bado unapendekezwa tena, bado unapendekezwa tena. Kwa hivyo ombi langu ni moja tu kwamba watilie maanani yale mapendekezo ambayo wananchi wanafanya, na huu mwaka ukiwa wa mwisho ndio measuring stick na yard ya kuhakikisha kwamba yale ambao waweze fanya yote, lakini at least ionekane wamefanya kitu kulingana na ile ambayo tulikuwa tumesema. Hii ni budget ya mwisho and it's very critical budget moment ya serikali ya county kuhakikisha kwamba yale ambao walifanya waliagiza wananchi na ile CIDP at least watu kipeana status it can be somewhere. Kwa hivyo ni kitu tunajaribu kufanya nini, kuhakikisha kwamba ifanywe. Hii ndio ombi langu tu.
David Nandwa nikiwa mkazi wa Sheyo Ward, Kakamega County. Ya leo, siku ya leo tumekuwa na public participation mahali hapa Bukura kwa niaba ya mambo ya budget ya county. So tumejaribu kupeana our proposals ambazo zinafaa zifanyike kulingana na areas zetu, community mahali tunatoka, waangalie zile shida ambazo wananchi wako nazo ili ziweze kutekelezwa. So tunaomba pia viongozi wetu ambao tumewachagua tumeweka katika hizo nafasi waweze kuhudumia wananchi jinsi wanavyohitaji. Kuna kwa yale maoni ambayo tulitekelezwa mwaka uliopita, kuna yale yametekelezwa na kuna yale bado, ambapo tunaona kwamba kulingana na hizo miradi ni process pia, so ina take time polepole, wakizidi kumaliza hii wanamaliza hii ingine, so yote unajua huwezi imaliza kwa safari moja. So tunaomba pia county government yetu ya Kakamega iweze kuwajibika, iweze kutenda yale wananchi wanahitaji watendee, kwa sababu hiyo nafasi walipewa na wananchi. So nadhani ni hayo tu.